Nadhani hii azma inaendelea kukamilika siku hadi siku. Tuko tayari kufanya mazungumzo kama ambavyo kamishna amesema, pale ambapo pana changamoto ya aina yoyote, tukae tuzungumze, tufike pahala tukubaliane, lakini sote twende tukalipe kodi kwa hiari zetu. Uzalendo wa nchi sio maneno. Uzalendo wa nchi ni kuipenda nchi yako, ni kuithamini nchi yako, ni kusimamia yale ambayo yanastahiki kufanywa ndani ya nchi yetu. Unaweza ukamkuta mtu anaongea sana kwenye mambo haya, anatoka kipovu, lakini kumbe yeye ndio namba moja mharibifu. Sasa niwaombe sana walipa kodi wa Pemba, ndugu zangu, mmefanya kazi nzuri sana. Twende tukawashawishi na wengine, maana wapo. Mimi mwenyeji wa hapa, kila mfanyabiashara anayefanya biashara kweli mimi namjua. Wapo wachache ambao bado wanadhana kwamba kukwepa kodi ndio njia sahihi. Twende tukahamasishane, tuambizane, tukubaliane, sote kwa pamoja tulipe kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu, kazi ambayo imefanywa na wenzetu wa ZRA, sote tunapaswa kuwapongeza. Na mimi nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza kamishna wa ZRA ndugu yangu Yusuf. Kwa kweli amefanya kazi nzuri, ameleta mabadiliko makubwa ndani ya mamlaka hii. Lakini niendelee kusisitiza sana, wafanyakazi, fanyeni kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa, wala msifanye kazi kwa kuangalia huku, maana huku saa nyingine huku kuna spirit fulani za wanasiasa. Ndio sisi wanasiasa eh? Ziacheni, nyi fanyeni kazi kwa misingi ya sheria na utaratibu ulivyo. Ukenda kinyume na utaratibu, inawezekana kabisa hizi fedha usizipokee. Mnanielewa? Ukenda kinyume na utaratibu, tunaenda kurekebisha maslahi. Na tumesema ile pepa iletwe kwa sababu not only, sio mshahara tu, tunakwenda kurekebisha maslahi ya watendaji wa ZRA. Lakini usipokuwa makini, narudia tena, ukiwa na cheo chochote kwenye ZRA, usipokuwa makini, naeleweka nikisema hivyo eh? Na sisi huwa hatutanii kwenye suala hilo la fedha. Tukiona mtu anaanza kutia mikono huko, tutasema hapana, wacha tumpelekee eneo jingine. Na siku hizi utaratibu wetu ukiharibu, hakuna kutoka hapa, kutoka ZRA sio tukupeleke eneo jingine, hapana, tutatafuta utaratibu mwingine. Kwa hiyo nimelisema hili ili twende tukawahudumie wananchi, wafanyabiashara wetu, walipa kodi kwa uaminifu mkubwa. Tusende tukafanya negotiation za aina yoyote. Sisi anachotakiwa kulipa alipe kwa mujibu wa utaratibu, lakini tuhakikishe watu wote wanatoa risiti tena za kielektroniki. Wako watu bado wajanja, usipotoa risiti maana yake kodi yetu inapotea. Hatutakubaliana na hili, na mimi nimwagize kamishna, yoyote ambaye hatofuata utaratibu huu, chukueni hatua za kisheria. Na ndugu yangu Jamal, wewe uko huku Pemba, mimi nimeishi miaka mingi huku, wafanya biashara na wajua almost wote. Nenda kazungumze na wafanya biashara wafuate utaratibu. Mimi najua wafanya biashara hawana shida hawa. Ukiona mtu ana shida na mambo yake mengine, kila mmoja alipe kodi. Huu ndio msimamo wetu, na hili nalisisitiza hadharani. Anaweza kuja mtu akakuonesha message ya makamu wa pili, lakini si ya kodi. Inawezekana tumeulizana hali, Au tumeambiana mambo mengine. Mimi binadamu kama binadamu mwingine. Mimi na pia na share na watu. Sio wengi, lakini na share pia na watu. Lakini hili halihusiani na kodi. Kamishna, tunaingia mwaka wa 4 huu. Sijai kuandika kimemo. Na mimi sijawahipo kupokea kimemo kutoka kwa mheshimiwa kwamba kasimamie hili la mtu kuachiwa kwenye kodi. Sijawahi. Na ningependa sana nimalize muda wangu wote utakaokuwa bila ya kuwa na kimemo cha aina yoyote kwenye kodi. Maana huu ni uzalendo. Kuwavegi kodi ni kuhujumu uchumi.